Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hapa nilipo nipo katika kijiji cha Kibumbwi mtazamaji, kilichopo jirani ya eneo la Kiwengo mtazamaji. Karibu mtazamaji, nikuonyeshe furaha ya aina yake na nikuonyeshe mtazamaji tukio adhimu ambalo nakuja kukuonyesha nikiwa katikati ya eneo hili mtazamaji la Kibumbwi. Niseme yajayo yanafurahisha mtazamaji, na kuomba kuwa nami uweze kuyashuhudia. Mimi ni Rashid Sal Mohamed. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, banda kama unavyoliona, hii ni nyumba ambayo mtazamaji, mama huyu mwenye umri zaidi ya miaka 80 hapa ndipo ameishi takriban zaidi ya miaka 15. Usiku na mchana alikuwa akilala hapa, akiishi hapa. Mtazamaji, huwezi kuamini ni shida na dhiki ambazo mama huyu ameweza kuzipitia kwa muda wa zaidi ya miaka 15.
Naogopa sana lakini sipata la kufanya tu, nalala humo. Kitanda chenyewe ndo hicho, tandiko lenye machakacha ya mgomba na mbavu zangu mie mwenyewe. Sina chengine badi ya hicho, macha tu ndio tunayo. Mazingira ya tabu tunalala, panya wengi, kunguni kwa wingi, mende yote yananitafuna mie, maana kwa sababu yanajifukia humu na machakacha ya mgomba mle. Sasa usiku meshachoka najibwaga tu saizi tena vyovyote inazuka inanijia mwilini ile mindudu. Kibanda changu ndo hicho tena, kama wakaribu nashogele tu wanangu hao wajua nisitiri mianga ndi hai pia kuniombea msaada pia nangu nashukuru. Bakili utekelezaji tu haujafika na Mungu katauleta.
Leo bibi huyu mkongwe anakwenda kuanza maisha ya kwanza, na siku ya leo katika maisha yake anaiona ni zaidi ya siku yake ya harusi. Mtazamaji, nikuombe sasa twende nikakuonyesha sasa kilichomfanya bibi huyu aweze kuhama katika kibanda hiki. Kumbuka ameishi miaka zaidi ya 15 hapa na anakwenda kuanza maisha mapya ya furaha na yenye matumaini biidhnillah. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo ni siku ya furaha kwa bibi yetu Bikombo, akiwa anashangiliwa na majirani zake, anakuja kuingia katika nyumba yake.
Nyumba iliyotoka mfano ni ndani ya kichaka, jionyeshe pole. Ile nyumba inayotoka sihesabu kuwa nyumba ni ndani ya kichaka, jionyeshe pole. Sasa hapo ikanyesa pale, mimi ni wa ndani, si haba nashukuru kupata mfano kama huu. Ilikuwa hata tamaa sina mie kwa hapa nimapofika kuwa tapata nyumba kama hii, lakini si haba leo nishapata. Taanza kulala leo, si haba, tulale salama tuyamke salama. Mie nanyi watafutaji, furaha nayo sana mwanangu, furaha nayo si haba. Kunitafutia kijumba kama hiki kienda sifa hapa na Ulaya, uzuri wake unavyokitengeneza maana. Na kupongeza na wewe na kikosi chako pamoja. Na yule kwetuletea hiyo msaada pia nampongeza. Mkale mahali pamoja, mtu ametabasamu. Si haba nashukuru, si haba sana kunifikiri ukaniombea humo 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 mpaka nimapata.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli hii ni sehemu ya tamaduni za wanakijiji wa Kibumbwi, hasa pale ambapo wanapokuwa na sherehe za harusi. Bibi huyu asiyepungua miaka 85 mtazamaji, leo kwake ilikuwa kama ni harusi, lakini kumbe anahama katika banda mtazamaji, anakuja kuanza maisha sasa katika nyumba nzuri na ya kisasa kupitia mfadhili chini ya jumuiya yako pendwa ya Alfatah. Mtazamaji, tupate fursa tuwasikilize sasa wanakijiji na majirani juu ya shamra shamra hizi za kuweza kumkaribisha mtu mzima katika nyumba yake hii mtazamaji.
Nina furaha kubwa sana kwa bibi yetu kupata sehemu ya kukaa. Tumemfanyia harusi nzuri sana na tumefurahika kwa bibi yetu kuwa naye pamoja.
Mimi nina furaha kubwa sana, tena kubwa sana kwa mzee wangu huyu kupata mfadhili, akamfadhili, akamjengea nyumba na mambo mengine akawa anamletea. Nashukuru sana kwa sababu huyu mzee hakuzaa, Hakujaliwa kupata mtoto.
Kusema la kweli, hivi sasa tunamshukuru bibi yetu au mzee wetu kupata pahala pa kukaa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalile akae na sie uzuri na sie tukae na yeye uzuri. Akikipata tule shirika, tukikipata tule shirika, tukiugua tuhudumiane, atuzike tumzike.
Al-Fatah leo imefanya kitu cha historia kumtoa mzee wetu huu Bikombo katika kibanda chake ambacho kwa hakiridhishi kabisa na kumsimamia kupata jengo hili hapa ambalo kuwa zuri sana. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja ambacho kuwa cha historia walichofanya Al-Fatah, na tunawaomba wafadhili waige mfano huu ambao aliofadhili huyo aliotoa huu, na wao bado wapo hapa watu ambao hali zao duni. Kwa hiyo wakiziona inshallah wasaidie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni zaidi ya furaha na bashasha mtazamaji, ambao tumeweza kuishuhudia hapa namna gani Bikombo alivyochukuliwa na wanakijiji wa hapa na kumsindikiza mpaka kwenye nyumba yake hii baada ya kuhama katika banda bovu, mtazamaji, kama ulivyokuwa umeweza kulishuhudia. Nikuombeni watazamaji wetu tuendelee kufanya kheri ili tuweze kuwasaidia wazee wengine kama tulivyoona katika makala zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nimshukuru mfadhili wetu, lakini pia nishukuru timu nzima ya Alfatah TV Online kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya, na hapa tunaacha furaha na matumaini mapya insha Allah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.